Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Mashariki TV. Kama unavyoona, Mashariki TV imekutoa Burundi, imekuleta hapa Tanzania. Hapa tulipo ni Nala. Nala sasa ni mji ambao unajengeka, mji wa naweza kusema wa viwanda, ambapo kunajengwa viwanda. Miongoni mwa viwanda hivyo inaonekana kwamba ni kiwanda kinakuja kama ITRACOM Fertilizers Limited ambalo ni tawi la FOMI. Wengi mnajua hapa Burundi ni kwamba FOMI ni kiwanda ambacho kinatengeneza mbolea ambayo ni ya kisasa, niweza kusema ya kizungu, lakini inakuwa imechanganywa na mbolea asili. Maana yake ni mbolea ambayo haiji kudhuru ardhi. Unakuta mbolea ina yacha ardhi safi kabisa. Ndugu mtazamaji, hapa tuko kwenye majengo ni Dodoma. Basi nikwambie, nikuelekeza kama wewe uko Burundi, ujue kwamba kuanzia niweza kusema mpaka wa Dodoma wa Tanzania hapo ukiingilia niweza kusema ukiingilia sehemu za Kobero Muyinga kwa upande wa Burundi ni kilomita 921 kwa upande unaingia Tanzania hadi Dodoma. Dodoma sasa ni mkoa kisiasa wa Tanzania ambapo inaonekana kwamba FOMI wamesema tunafungua tawi la ITRACOM Fertilizers Limited ambapo wanakuja kurahisisha. Ni kiwanda kikubwa kama mnavyoona katika majengo ambayo yapo mbioni. Inaonekana kwamba ni kiwanda kitakacho kuja kusaidia wakulima katika niweza kusema East Africa, katika Afrika Mashariki, ambapo inaonekana kwamba kiwanda hicho kitakuja kutoa ajira kwa watu wapatao 10,000, niweza kusema watakuwa wataajiriwa hapa kwenye kiwanda hichi. Basi ndugu mtazamaji wa Mashariki TV, nikwambie kwamba katika kiwanda hichi wana niweza kusema uwezo, wanategemea uwezo wa kuweza kutengeneza mbolea ambayo inaweza ikafika kwenye 600,000 ya tani za mbolea kwa mwaka. Unasikia kwamba ni kiwanda kikubwa kinakuja kusaidia East Africa Community, naweza kusema nchi za East Africa. Ndugu mtazamaji, sasa inavyoonekana kwamba katika sherehe za leo ni kwamba siku ya leo amekuja amehudhuria Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste NDAYISHIMIYE, ndiye amekuja kuweza kufungua rasmi kazi za ujenzi wa kiwanda hichi cha ITRACOM Fertilizers Limited, ambapo anasema kwamba lazima niwepo ili nishuhudie kile ambacho ndio hivyo. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Mashariki TV, ndivyo mambo yanavyokuwa, ndivyo mambo yamepangwa. Basi naonekana kwamba ni kiwanda kikubwa sana ambacho kinategemea kuanza kazi zake za kuandaa au naweza kusema za kuweza ni kiwanda kitaanza kazi zake itakapofika mwaka 2021 22 mwishoni. Ndivyo kazi zimeweza kuandaliwa na ni mategemeo ambayo yanakuja kuleta niweza kusema ni mategemeo ambayo yanakuja kuleta kwa wananchi wa Tanzania, iwe Tanzania iwe Kenya, Rwanda, Uganda, matumaini kwamba ardhi yao haitaharibika kulingana na hii mbolea ambayo itakuwa imetengenezwa hapa katika kiwanda cha FOMI. Basi niweze kusema kwamba kiwanda cha ITRACOM Fertilizers Limited niweze kusema kwamba ni kiwanda cha kikanda. Ndio hivyo ndugu pia wasikilizaji, alipowasili Rais wa Jamhuri ya Burundi kwenye uwanja wa Dodoma mjini kati, na baada ya hapo amejielekeza huko Chamwino ambapo amepigiwa mizinga 21 kubashiria kwamba ni heshima ambayo ameipewa. Basi hapo baadaye tutakuja kukujuza ni kitu gani ambacho kimejiri katika safari hii, katika msafara huu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi hapa Dodoma sana sana. Karibu.